Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Gumzo popote pale ambapo unafuatilia gumzo letu hili, na hili ni gumzo maalum ambalo linaangalia mchango wa diaspora kwa maana Wazanzibari ambao wanaishi nje katika kukabiliana na kadhia ya udhalilishaji watoto nyumbani Zanzibar. Tulisema katika kipindi chetu cha mwanzo ambacho tumerekodi kuhusu swala hili kwamba tunajaribu kuangalia uzoefu wetu sisi ambao tunaishi nje ya nchi yetu kwa kuitikia wito ambao umeitwa, wito ambao umetolewa katika nchi yetu kwamba hii ni ajenda ya kitaifa, ajenda ya kitaifa ya kuwanusuru watoto wetu dhidi ya ukatili huu ambao wanatendeka kwao. Kwa hivyo tukasema kwamba tuangalie uzoefu huu, namna ambavyo pengine unaweza kusaidia kupata mawili matatu kwa wenzetu walioko nyumbani ambao wao ndio walioko mstari wa mbele kwenye vita hivi. Kwa mara nyingine hapa tumewaalika wenzetu kutoka nchini Uingereza, Maalim Sabri Muhammad, Maalim Ibrahim bin Jafar na Maalim Khamis bin Kes, ambao wao wana uzoefu mkubwa katika masuala ya ufundishaji na masuala ambayo yanahusiana na malezi ya kijamii. Kwa hivyo karibuni sana kabisa waungwana wangu mara nyingine.
Sana Sheikh Mohamed.
Asante, asante Maalim Muhammad.
Asante sana Sheikh.
Jazakumullahu alkhair. Tuanze moja kwa moja leo kwa sababu wiki iliyopita tulianza kuzungumzia nadharia ya suala hili la udhalilishaji watoto na mkatusaidia kupata maana yake na kuangalia baadhi ya mifano ambayo imejitokeza katika maeneo yetu. Leo hii nitaanza kwako tena Maalim Sabri, na nadhani kwamba leo tuanze kuangalia aina za ukatili dhidi ya watoto, halafu baada ya hapo tusonge mbele kwenye masuala mengine zikiwemo athari na masuala mengine kama hayo, lakini kwanza tuanze na aina. Maalim Sabri, kwako wewe.
Asante sana Sheikh Mohamed, jazakallah khair kwa kunikaribisha kwa mara nyingine tena katika mwelelezo wa gumzo letu la kheri ambalo lina nia na madhumuni ya kutoa tija katika jamii zetu inshallah. Kwa hivyo tukija katika aina za ukatili ambao unafanyika kwa watoto, wataalamu wanajaribu kugawa katika nyanja tofauti. Kwanza kuna hii aina ya mwanzo ambayo tunaita physical abuse. Hii ni ukatili ambao wa kutumia nguvu na misuli moja kwa moja, kwa maana kwamba mtu anatumia nguvu na kuacha taathira au alama kwa yule mtoto ambaye tunamzungumza hapa ambaye ni chini ya umri wa miaka 18. Na nguvu hizi zinapotumika zinaweza zikawa kwa kukusudia ama kutokusudia, kwa sababu kwa mfano mzazi anapotaka kumadabisha mwanawe mara nyingi huwa hakusudii kumathiri au kumtia jeraha mwanawe, lakini ndo hutokezea miongoni mwa maafa yake. Sasa ikawa aidha kutakuwa kuna alama zimebaki katika mgongo wake au katika uso wake au katika sehemu nyingine. Kwa hivyo tunasema aina hii ni aina ambayo vile vile ni ya ukatili mkubwa, kwa sababu inaweza ikaleta madhara makubwa. Kwa mfano mtu anaweza akapata ulemavu katika mambo haya ya ukatili wa kimisuli au physical abuse, na kosa linaweza likawa ni dogo, mtu labda kavunja simu au kaangusha kitu fulani, lakini kibao ambacho amepigwa si stahili yake, kikawa ni kubwa, na pengine alipigwa sehemu za kichwa, Sheikh Mohamed, na kwa hivyo wataalamu wanasema pengine athari yake hutoiona pale, lakini inaweza kaja ikatokeza baadaye, mtoto anakuwa katika ufahamu wake, katika kufinyanga mawazo, katika kufikiri, kutafakari na ufahamu wake vile vile. Kama atakuwa amezoea kupigwa sehemu za kichwa, inaweza ikaleta athari kubwa. Na vile vile mtoto ambaye analeleka katika mazingira ya kupigwa kimisuli, kwa maana kuwa abused, anakuwa ni mtoto ambaye anakulia na low self esteem, wanasema, kwa maana kwamba yeye hata kama atapigwa tena nje, taathira ya wanasaikolojia wanasema kwamba akatokea mtu labda akitaka kumpiga katika maisha yake, anaweza kuona kwamba ni kitu cha kawaida, kwa sababu alizoea yeye kupigwa katika maisha yake kawaida. Kwa hivyo tunajusia sisi kama wazazi vile vile na jamii kwa ujumla na wazazi wenzetu kwamba kama tunataka kuwaadabisha watoto wetu, basi kuna njia nyingine za kumwadabisha mtoto. Mtoto unaweza ukamnyima vitu ambavyo anavipenda, na adabu hiyo kwa hakika inaweza ikawa ndio manake inafikia malengo zaidi kuliko hata kumnyanyulia mkono au ngumi ukampiga. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza, Sheikh Muhammad, lakini ya pili ni ile ambayo tunaizungumzia katika kipindi chetu hichi ambacho tunaita sexual abuse.
Hii ni ule unajisi wa kijinsia. Unajisi wa kijinsia unaweza ukafanyika kwa mtu kwamba kumuingilia mtoto mdogo ambayo kinyume na utaratibu wa kisheria na utaratibu wa mila na dini ambao hautakiwi kabisa, na akamnajisi. Kwa hivyo tutasema moja kwa moja ukatili ule umefanyika, au akatumia aina moja ya kuraghibisha miongoni mwa hivi viraghibishi, kwa sababu hii vile vile ni njia ndefu. Kwa hivyo bado unajisi wa kijinsia haukomei pale tu kwenye mtu kufanya lile tendo lenyewe kwa mtoto mdogo, hata kama atamuonyesha picha ya ambayo ya mambo machafu ya utupu, mambo ya uchi na vitu kama hivyo. Kwa hivyo pia atakuwa tunamuingiza katika mtu ambaye anajaribu kuleta picha, taswira ya ngono kwa mtoto mdogo. Kwa hivyo huyu pia atawekwa katika watu ambao wako katika orodha ya watu ambao wanataka kuelekea kule kwenye ubakaji. Kwa mfano, kwa kutumia picha, kwa kutumia video, kwa kutumia vile vile maneno, ukaanza kuanza kuzungumza naye, mtu akaanza kuzungumza na mtoto mdogo ambao ni below under age, maanake mtoto mdogo kabisa, masuala yanahusiana na masuala ya ngono na masuala haya. Haya ni mambo hayatakiwi kabisa kabisa. Watoto wetu katika age ile, katika umri ule hawatakiwi wajihusishe na mambo haya. Sote tunafahamu ni watoto ambao age ile bongo linakuwa liko imara sana katika kufinyanga na katika kukamata chochote ambacho anaambiwa. Kwa hivyo katika hatua ile ya maisha mtoto anatakiwa apewe elimu zaidi. Kwa hivyo mtu anapozungumza naye masuala haya tunasema huyu anaelekea kule. Vile vile inaweza kawa vile vile kwa njia ya kumgusa mtoto. Kwa mfano, kuna wengine ambao hawafanyi hili tendo moja kwa moja, lakini mtu anamkamata au anamgusa au anamtomasa katika sehemu ambazo hazitakiwi mtoto kuguswa. Maanake unaweza ukamwamkia au akakuamkia, haina tatizo, lakini mtu akija akamkamata sehemu za makalio au sehemu za mgongo au sehemu za kifuani kama mtoto wa kike hata wa kiume, tutasema kwamba huyu anaelekea kule katika sehemu ambazo hazitakiwi na anaelekea katika kutekeleza lile lengo lake la sexual abuse au unajisi wa kijinsia. Tukiondoka hapo, vile vile kuna aina ya tatu, Sheikh Muhammad, ambayo hii vile vile ipo katika jamii zetu, ambayo vile vile tunasema hii hatuikusudii, tunaita emotional and psychological abuse. Hii ni aina ya kuwakandamiza watoto kwa njia ya kifikra au kwa njia ya kisaikolojia. Ni kama vile mashaka zangu wametoa mifano hapo awali kwamba mtu akamwita mwanawe au mtoto wa ndugu yake au mtoto jirani yake kwamba wewe pocho, wewe zuzu, wewe hufai, wewe hohe hahe, wewe husikii, wewe dubu, huna maana. Na tunapaka methali nyingine ambazo kwa hakika zinavunja moyo. Maanake mtu anaweza akamwambia mtu wewe hufai kwa chambo wala kwa kuliwa. Maanake bora ufuge jogoo kuliko kuona mtoto wewe. Ukifuga jogoo angalau utapata kitoweo, lakini mtoto wewe huna maana pesa mbili. Sasa maneno kama yale kwa hakika yanamathiri na yanamdidimiza na yanamdumaza mtoto kisaikolojia na kifikra, kwamba aone kwamba kumbe mimi si lolote chochote, mimi ni wa mwisho tu katika jamii hii. Kwa hivyo japokuwa mtu anakuwa hakusudii, mfano mwalimu, tujalie mfano vile vile katika ualimu, tunapokuwa katika pupa ya kutaka tija ya kile tunachokisomesha kwa wanafunzi wetu, tunataka mtoto unapomsomesha basi katika kipindi kidogo tu, katika muda mchache upate ile tija, kwa maana mtoto afahamu na apige hatua aendelee mbele. Lakini ukimuona kama mtoto yule hatoi yale matunda ambayo wewe unayapigania kama mwalimu, ukianza kumtolea ukali, ukianza kumuita majina mabaya, ukamwona kwamba huyu hafai wala hafahamu wala yeye ni pocho, sasa ile inapelekea kwamba yule mtoto mwenyewe vile vile tunamwathiri kisaikolojia. Na vile vile kuna nyingine ambayo ya hii kusema ni kutelekeza, ambayo wanaita neglect, kutelekeza. Mtu anaweza kawa hamwathiri mwanawe kijinsia wala hamwathiri kimaneno wala hampigi, lakini amemtelekeza. Kutelekeza na kusudiwa vipi? Ni kwamba mtu anaweza kawa na mtoto au watoto, lakini akawa takriban hajishughulishi katika maendeleo ya watoto hawa. Mtoto huyu pengine hajui anakula nini au hajui anavaa nini au hajui masomo yake yako vipi, hajui afya yake inaendelea vipi, hajui marafiki zake wakoje. Kwa hivyo tunasema kwamba huyu mtu huyu anafanya neglect, kwa maana anamtelekeza mtoto huyu. Ni kwa sababu kama tulivyozungumza kidini na kijamii, mtoto manake ni hazina kubwa. Na yote ambaye anabarikiwa mtoto manake amebarikiwa kitu kizuri. Si kwamba kila mtu anapata mtoto kama tunavyofahamu Sheikh Muhammad, kuna wengine wanatamani kuwa na watoto, lakini sasa kuna wengine wanao wingi, Mwenyezi Mungu kawajalia. Lakini sasa katika ile kuwaimarisha na kuwashughulikia hawa watoto, tunazo baadhi ya tamaduni kwamba okay, tunajifaharisha kuwa na watoto wengi, which is inakubalika kitamaduni na hata kidini, lakini sasa Je, fahari hii ije kwamba tuna wingi tu au tuje kwamba sisi ubora upo katika kuwashughulikia na kuwasimamisha hawa watoto, kuwasimamia watoto? Na nimalizie Sheikh Mohamed kwa hii aina ya mwisho ambayo ipo sana na imezagaa kwa sasa, ni njia ya kuwakandamiza watoto kwa njia ya mtandao ambayo wanaita cyber abuse au cyber bullying. Hii masuala ya bullying ni sehemu moja tu ya hii cyber crime, kwa sababu cyber crime ni mtandao mkubwa sana. Kuna wengine hasa hususan kama mfano nchi zetu kama hapa, kuna hata watu wa usalama kwa maana askari wanafungua account ambazo sio za kweli, kujifanya wao kama watoto wadogo kwa ajili ya kuwanasa hawa wabakaji, kwa sababu wabakaji wanatumia mtandao sana, wanatumia mtandao na wao hujifanya kwa wanaanza kufanya chatting, kwa maana wanaanza kufanya mazungumzo na watoto wadogo mpaka wanatoa miadi, na hapa zimetokea kesi mbalimbali, na hawa watu hawa wanakamatwa. Kumbe hawakujua kwamba walikuwa wakizungumza na watu wa usalama ambao walijifanya tu, waligeuza kama ni wadogo, wakazungumza lugha ya kitoto. Lakini swala hili Sheikh Muhammad, je, kwetu linashughulikiwa katika hali kama hii, ulinzi wake kimtandao? Sasa hivi mtoto mdogo ana miaka 13, 14, anafungua Instagram, anafungua Facebook, anaweza akakutana na yote kule, anaweza akapewa mpaka miada akakutana. Sasa tunasema kwamba mambo kama haya na aina hizi za ukatili dhidi ya watoto zizingatiwe na zidhibitiwe ili tuweze kuwanusuru na kuwalinda watoto wetu. Niwaachie masheikh zangu wengine hapa nao wapate kuendelea. Asante.
Naam, asante sana Maalim Sabri, bila shaka umetupa ufafanuzi wa kina na mzito kabisa kuhusu hizi aina za ukandamizaji au ukatili dhidi ya watoto, na kwa kufupisha tu yote ambayo umeyasema, mmefahamu kitu kimoja ambacho nadhani ni kinafupisha yote, kwamba kumbe tunapozungumzia kwa mfano ubakaji, kumbe mtoto kwanza hubakwa akili yake kwanza kabla hujabakwa mwili wake, na mwili ikawa kitu cha mwisho kabisa kubakwa. Maanake inakuwa tayari akili imesha aidha kwa kuumizwa au kulaghaiwa au kwa kufundwa fundwa, lakini inakuwa tayari akili yake tayari ameshabakwa tangu mwanzo. Maalim Jafar, Maalim Ibrahim bin Jafar, kwa wewe tuende katika upande wa pili wa jambo letu. Baadaye tumeshapata aina hizi za ukatili dhidi ya watoto kutoka Maalim Sabri hapa. Hebu tuangalie swala moja, kwa sababu una uzoefu wa kuzungumza, wa kushughulika na watoto, kushughulika na wewe kama mwalimu, unamtambuaje mtoto ambaye amekabiliwa na masala haya, mtoto ambaye amekumbana na ukatili dhidi yake?
Sheikh Mohamed, kwanza kabla sijaenda katika kulizungumza swala lako, kwanza kidogo tu ningetaka kujalizia kidogo pale ambapo Maalim Sabri alipopazungumza, kwa sababu Maalim Sabri katuweka pahala pazuri sana na ametoa, alhamdulillah, mashallah, ametoa ufafanuzi wa kina sana katika kutueleza hizi aina za ukatili dhidi ya watoto. Labda tuzungumze pale ambapo Maalim Sabri alipozungumza ukatili wa kijinsia. Kuna kitu katika ukatili wa kijinsia, kuna kijitawi kimoja ambacho tunakiita unyanyaswaji wa kijinsia utotoni, au kwa maneno ya Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza wanakuwa wanasema child sexual exploitation. Sasa hapa ni pahala ambapo wale ambao wanaofanya aina hii ya ukatili wanatumia kitu ambacho kinaitwa grooming. Hii ni kujipamba mtu au kujinasibu au kutumia hadaa au ghilba, kama tulivyozungumza katika barnamiji zetu zilizopita, kwamba hawa watendaji wa aina hii ya uhalifu au ukatili wanakuwa wanatumia grooming, yani wanakuwa wana nguvu za kujenga trust, kujenga uaminifu kwa wale ambao wanataka kuwafanyia hilo jambo kwa malengo yao wanaoyataka kuyafikia. Sasa mara nyingi inakuwa lengo kubwa ni kutaka kufanya vitendo vya kijinsia ama kuna kujamiana au kutafuta njia nyingine ambazo zitakuwa zinahusiana na masala hayo. Sasa katika kulifanikisha hili, hawa watu wanaofanya aina hiyo ya ukatili wanakuwa wanatumia labda zawadi, kwa mfano kama kununua saa au kumpa mtu pesa au labda kuja na aina nyingine ya zawadi, kumnunulia mtu viatu vizuri, au kufanya kitu ambacho Yule mtoto asingekuwa na uwezo nacho, sasa anatarajia kwamba atakipata kwa yule mtu ambaye anafanya hiyo hadaa. Sasa utaweza kumjua mwanao au mtu wako au mwanafunzi wako kwamba sasa hivi huyu ameathirika na aina hii ya ukatili kwa kumuona matumizi yake. Kwa mfano, unahisi kwamba mwanangu sahi ataipata wapi? Hana uwezo huo, hana kazi ya ambayo itaweza yeye kumfanya anunue aina hii ya simu au aina hii ya saa. Au kwamba unaanza kumuona mwanao kwamba yuko tunasema secretive, kwamba ana vitu ambavyo vinaonekana kama yeye anaficha ficha hivi, ana matumizi ambayo hayajulikani yanatoka wapi na yeye anaficha, hataki yajulikane. Au kwa mfano kama mmefuatana pahala ukaona kama kwamba hajulikani, hapendi kwamba tupite hapa, kwa sababu pengine labda safari ile anayopita au njia ile anayokwenda kuna mtu ambaye hasingependa nyinyi mjue kwamba huyu anadili naye. Au labda kuna aina ya watu ambao yeye akiwaona ana cross njia, anaenda njia nyingine. Kwa hiyo kuna vijiashiria ambavyo vinakuwa vinatuonesha kwamba pengine hapa exploitation imetokea au unyanyasaji wa kijinsia umetokezea kwa mtoto au mtu ambaye amekuwa anaathirika na aina hiyo ya mabalaa. Mfano vile vile kwamba unaweza ukaona kwa nchi kama ambazo sisi tunaishi, nchi za uzunguni, hata na nchi ambayo wewe unaishi Ujerumani au wapi, kuna hiyo system ambao wanaita girlfriend na boyfriend na vitu kama hivyo, ambapo kwetu sisi ni mambo kama hayo ni aibu hata kufanyika mbele za watu, lakini kwa wao wanaweza akaona kama kwa nini mtoto anakuwa ana aina fulani ya rafiki ambaye kiumri haikubaliani. Labda mtoto anawezekana ikawa yuko mdogo wa miaka 18, lakini anatafuta, au chini ya miaka 18, 17, 16, lakini ana rafiki ambaye huyo rafiki ni wa umri wa miaka 30 au 40 na kuendelea. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kuna mahusiano gani kati ya watu wawili hawa. Kwa hiyo unaanza kupata tafsira, kwani unakuwa una aina hii ya rafiki ambaye yeye anakuwa yupo na wewe kila wakati mnadili katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo kuna baadhi ya viashiria ambavyo vinatupelekea sisi kujua kwamba hapa kuna aina ya ukatili ambao unakuwa unatumika. Na tunazungumzia hivyo kwamba mtoto tunamhesabu kwamba ni yule ambaye yuko miaka 18 au chini. Kwa hiyo tunapoona aina hiyo ya mambo yanatokezea, basi tunajua kwamba pengine hapa pana aina fulani ya ukatili wa kijinsia, ama unataka kutokea au umeshatokezea. Na hali kadhalika ikiwa wewe una mwanao au una mtu ambaye, au kama sisi ambao tuna deal na wanafunzi, ukianza kuona kwamba ana aina fulani ya mazungumzo ya kijitu kizima, labda anazungumza mambo ambayo hayalingani na umri wake. Kwa hiyo vile vile inaweza ikapelekea vile vile kwamba ukaanza kujua kwamba hapa pana ukatili au pana unyanyasaji fulani wa kijinsia, pana exploitation ya kijinsia ambayo ima inataka kutokea au tayari imeshatokezea. Kwa hiyo kuna baadhi ya hivyo viashiria ambavyo sisi tunajaribu kutaka kuvichukua au tunavistadi, tunavisoma au tunavizingatia ili kuanza kujua kwamba kuna matendo ambayo pengine sio mazuri, yana sound alarm, yanatoa ishara kwamba huenda kuna kitu kinataka kutokea hapo pahala. Kwa hiyo nadhani tutakuja kupata wasaa baadaye tuzidi kuyazungumza kwa undani zaidi haya mambo.
Naam, asante sana kabisa Mwalimu Ibrahim, na asante kwa kutuelezea baadhi ya ishara au viashiria ambavyo mtu anaweza, mzazi, mlezi, mwalimu anaweza kuviona kwa mtoto akajua kwamba hapa tayari uharibifu ushaanza. Nitakuja kwako Mwalimu Khamis, na Mwalimu Khamis nitakuja kwako kwa sababu nataka mifano, maana pale mwanzo Mwalimu Sabra alituambia kwamba alitaja zile aina za ukatili wa watoto, na miongoni mwao ambayo bila shaka wengi tukiwa wazazi tunaijua, tunaishi nayo bila ya kujua kwamba kumbe tunafanya ukatili kwa watoto wetu bila kutambua, ni hii aliyoita Mwalimu Sabri ya emotional abuse, ya hisia, kuziumiza hisia za mtoto, kuzibaka. Kwa hivyo na nitatumia kubaka, kuzibaka hisia za mtoto kwa bila ya kujua kwamba tunambaka, tunazibaka hisia zake. Na nimesema nasema kwamba nilisikia miongoni mwa wafasiri wa Qur'an akifasiri ile aya ya ya kwenye Qur'an ambayo inasema kwamba na siku hiyo mtoto mchanga wa kike atakapoulizwa bi ayi dhanbin qutilat, uliuawa kwa sababu gani, dhambi gani mpaka ukauawa. Nikamsikia mfasiri huyo akisema kwamba zama hizo ilikuwa iliposhuka aya hiyo ilihusu hasa mahsusi kabisa Makureishi ambao walikuwa na tabia ya kuwazika watoto wao wachanga wa kike kwa sababu kukimbia aibu. Lakini tunaishi katika ulimwengu ambapo bado Qur'ani iko hai na bado Qur'ani inaweza kuakisi mazingira mengine yatakayokuwa yale, na akasema hii kwa sasa tunavyoweza kuitafsiri, mtoto wetu atakapouliza mtoto wetu wenyewe awe wa kike wa kiume, uliuawa kwa dhambi gani? Kwa maana tumemuua vipi kiakili, tumemuua vipi kihisia? Manake tunamuona mtoto anatembea, anakula, anavaa, kumbe tayari ashakuwa maiti. Kashakuwa maiti kwa sababu tushamuua katika hisia zake, tushambaka akili yake, kama anazungumza Mwalimu Sabri hapa. Kwa hivyo hebu Mwalimu Khamis Kokowe, naomba mifano ya aina hii ambayo itatufungua bongo sisi wazazi na walezi kujua yapi ambayo tunayafanya na ambayo yanaweza kuathiri mpaka kwa watoto bila kuijua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante Sheikh wangu kwa kunipa nafasi kujaribu kuchangia mawili matatu, japo kwa sina experience hizo, lakini tajaribu inshallah. Kwa kusema kweli, mambo ambayo yanochangia kwa wazee kutwa kuwakaripia watoto wetu, ushaona, kuwakaripia japo jambo likawa dogo tu, lakini wewe ukawa tayari unamrukia ule mtoto, ushanifahamu, kama ndo kumwita mshenzi, mpumbavu, we mjinga, we wengine mpaka hufika mpaka kuita mwanaharamu, mjalana, ushanifahamu. Haya mambo yote haya wazee wanakuwa wanayafanya, na isitoshe na kwa yule mtoto mwenyewe anakuwa mwisho hana confidence, kwa sababu tayari ushambomoa. Sasa hata akiwa na jambo lake huyu mtoto akitaka kuja kukulalamikia we mzee, kwa sababu hujatengeneza mazingira rafiki, basi unamkuta huyu mtoto mwenyewe tayari kashakuwa anafia kukwambia. Ina maana kwamba huyu mtoto huyu ni rahisi akipata mtu nje akamteka akili akaweza kumharibu. Haya ni mambo itosha, na mambo mingi ambayo sasa hivi tunayafanya, tunatakiwa kwamba tuige kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik alikuwa mtoto wa kulelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajawahi hata kumpiga hata siku moja. Na mtoto unajua anafanya vituko vingi, anasema mpaka ilifika wakati mimi nilitumwa nende nilitumwa maagizo fulani kwenye sehemu fulani, mimi ucheza ukanishika, basi nikashtukizia kwamba nimesahau kwenda kwa Bwana Mtume, kawaleti ikawa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kazi kashaifanya, wala hajanijia mimi kuja kunambia au kunikaripia kwamba bwana weye nilikutuma ulinidharau au ulisahau. Basi alijua kama ni mtoto yamempita basi. Lakini sisi leo mtoto hata utamtuma sehemu, mtoto akili akiucheza, bwana akachukue kitu fulani sehemu pale, basi we hapo hapo mtoto halifahamu ili shenzi hivi. Hasa maneno kama yule mtoto tayari anakuwa na hofu, na saa nyingine na tayari kashakuwa tayari anaanza kujibinya chini kabisa, najua hapa sasa hivi kama sigumi kibao sasa hivi nakuja kupigwa. Sasa hizi ni aina ambazo mbaya sana kwa watoto wetu, wanakosa confidence juu ya wazazi wao, na tunatakiwa tutengeneze mazingira rafiki juu ya watoto wetu. Ushaona? Sasa kama kuna mfano mmoja hapo, nataka kutoa tu kisa kimoja tu cha haya mambo ya sexual exploitation katika masala ya kimitandao. Kuna mtoto mmoja maskini hapa hapa Uingereza kimetokezea kaka jamii yetu hii ya Swahili. Kuna mtoto alichukua simu ya mama yake iko siku, akaenda nayo skuli. Kwenda nayo skuli, yule mama alitumiwa picha ya ngono katika simu yake, na bahati mbaya nzuri haya mambo ya abuse ya watoto na wazazi yao yanatokezea mpaka kaka jamii ya kizungu. Sasa ikawa kuna mtoto wa kike anaingiliwa na mzazi wake. Basi min asafi shadid, yule mtoto kwenda kufungua skuli kule, simu ya mama yake akaiona ile video, akaona acha Ni wakere hawa wazungu skuli huko. Akamwonyesha mzungu, unaona nyie mnafanya mpaka na wazazi wenu nyie wazungu nyie hivi na hivi. Kamwonyesha shoga yake lile swala, akenda akaliripoti yule mzungu. Bwana alichukuliwa mpaka mtoto wa kunyonya, kwa sababu ile simu ya mama mtu, ina maana mama mtu alifunguliwa mashtaka kwa nini simu yake kwanza ina mambo yale machafu. Ina maana na wewe sio mlezi mzuri wa kuwa na watoto. Ina maana alinyang'anywa na watoto, kwa nini wewe unachukua hizi? Na sisi kaka mjitamaa wetu tunaona hichi kitu ni sawa tu, tunarushiana mavideo ya nini ya mambo ya fiski kama haya. Tunaona ni rahisi, mtu anaweza ataka kutumia bwana, watoto kwa watoto hawa wanafanya hivi, wameona wazazi wao, sisi tunaona school, lakini kwa hapa ni kosa la jinai kufanya kitu kama hicho au kuonekana na kitu kama hicho. Kwa hiyo nahisi Sheikh Muhammad tufikie hapa kwa upande wangu, lakini nasaha kwa sababu time hamna, kwamba haya masala tunatakiwa wazee tuangalie kwa kina. Leo wewe unamnajisi mfano, unamnajisi mwanao mfano wa kike, halafu huyu mtoto wako wa kike anakuja kukua siku za mbele, anaenda kwa mama, anaenda kwa mumewe. Angalia haya mambo anavyoathiri. Anaenda kwa mumewe na mumewe anakuja kupata habari kwamba bwana we, baba yake huyu mtoto aliwahi kumfanya kitendo hichi. Angalia huyu mtoto unamtia unyonge gani, na huyu mume aliyooa unamtia unyonge gani juu yako. Wanahisi huyu jamaa hafai. Sasa mtoto hata akiwa unataka kuja katika nyumba, mume anakataa, sitaki uje kwangu mimi. Kwa nini uje kwangu we? Anaanza kukataa. Wala mtoto pengine anahitaji kwenda kumuona mamake, ana mambo yake, anataka kwenda kujifungua kwao, lakini mume anagoma, sitaki uende kule, kwa sababu wewe baba tayari huyu mtoto alikuwa ni maharimu yako. Sasa wewe ulimfanya halali yako kwa kufanya kitendo hichi ambacho kilichokuwa hakistahiki wewe kukifanya. Ni kama mzee umemuondoshea huyu mtoto mazingira mazuri ya kuweza kuishi na wewe katika mujitamaa mzuri. Ina maana kwamba unapofanya tendo hili unaharibu the whole society. Kilivyo Kiislamu, sheria zake tunazijua kwamba wewe bwana unastahiki wewe hata hapo kumuona huyo mjukuu wako nafasi hiyo huna, ulikuwa wewe ushakatwa kichwa. Lakini kwa sababu tuko katika mambo ya siku hizi, sheria za Kiislamu hazifanyi kazi, ndio maana haya mahalifu yanaongezeka na ni harama hizi. Unamchukua jibu bwana, unaenda kulieka jela, unapoteza pesa na kila kitu, unamlisha, unamvisha, na saa nyingine hata hizo jela hapati kufungwa, anasema wataniweza wapi mimi, haniwezi. Kwa hiyo haya masala kwa kusema kweli yanaumiza. Inshallah Sheikh Muhammad, sichukue muda mkubwa, acha niwaachie wenzangu inshallah mchangie.
Shukrani sana Maalim Hamisa, shukrani sana. Bila shaka tunakushukuru sana kwa mchango wako na mifano ya wazi iliyo hai kabisa juu ya namna ambavyo dhulma inatendeka dhidi ya watoto wetu. Na nitarudi kwako Maalim Sabri. Kwako tumeshapata aina za ukatili, tushapata kwa Maalim Ibrahim, tushapata kuhusu viashiria vya kujua mtoto kafanya ukatili, na Mwalimu Hamisi ametupa mifano ya wazi ambayo yanatokezea katika maisha ya kila siku. Kwako nitaomba sasa kuangalia suala moja, kwa mfano mathalan namna ambavyo mila zetu, namna ambavyo mila zinachangia au mila zinakuwa na nafasi yake katika kuchochea ukatili dhidi ya watoto wetu.
Sana. Ni kweli kwamba baadhi ya mila zetu za Kiafrika, nazungumza mila zetu za Kiafrika za Afrika Mashariki au hata nje ya Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika Kusini na Afrika Kaskazini, baadhi ya tamaduni zetu na mila zetu za Kiafrika zinachangia masala haya ya ukandamizaji wa watoto kwa namna moja ama nyingine. Kivipi? Tuna baadhi ya utamaduni katika nchi kama mfano nchi ya Uganda. Nchi ya Uganda ambacho mimi nilibahatika kuishi kwa muda wa miaka 3 nilipokuwa nafanya masomo yangu pale. Kuna huu utamaduni wa kutahiri watoto wa kiume. Sizungumzii ule wa kike wa wanaita ukeketaji wa watoto wa kike ambao vile vile ni miongoni mwa aina moja miongoni mwa aina za ukatili dhidi ya watoto ambao pia unafanywa kitamaduni zaidi kuliko kidini na kuliko kimantiki nyingine. Kuna utamaduni mwingine kwa watoto. Ukienda nchi ya Uganda kuna kabila moja linaitwa Basoga. Basoga hawa ni Wasoga, tunaita Wasoga Kiswahili. Ni watu ambao wana utahiri wa halaiki. Mimi naita kwa Kiswahili niite utahiri wa halaiki. Maanake utahiri wa kimkumbo. Wanakuwa vijana kama 30, 50 wanawekwa kwa pamoja, ambao vijana hawa si watoto wadogo, kwa maana sisi Kiislamu tumezoea kutahiri watoto wakiwa wachanga, si ndivyo? Lakini hawa wanatahiriwa kwa mujibu wa mila za kabila la Basoga kwamba lazima ufikie umri wa miaka 13, 14. Chini ya miaka 18 wanatahiriwa wazi wazi, ayanan dhahir shahir, mbele ya watu. Sasa wanavalishwa shuka nyeupe, na shuka lazima sharti yake ziwe nyeupe. Na mimi katika kudadisi nikauliza kwa nini ziwe nyeupe, nikaambiwa kwa sababu lazima ile damu baada ya kuchinjwa mtu katwa ile ngozi katika sehemu zake za siri za uume ili ionekane kwamba amefanyiwa kile kitendo. Lakini sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba wanatahiriwa mbele ya vigori, yani wanawake wa kike ambao ni wadogo au rika kama lao, ambao wanaalikwa na kunapigwa ngoma kabisa. Na hiyo ngoma mimi nimeshuhudia, kwa sababu ilibidi niende nikaone haya mambo, kwa sababu kila siku nahadithiwa, nikasema no, sitaki kuhadithiwa leo, nataka nikaone. Kwa hivyo zinapigwa ngoma na vijana wa kike vigori wanaalikwa wingi sana waende wakashuhudia utamaduni huo, na watu wanatahiriwa kama uchi wa mnyama walivyozaliwa. Baada ya hapo hizo shuka huvuliwa, Sheikh Mohamed, ikawa ni maonyesho kabisa. Sasa cha kushangaza zaidi kwamba ni mila hiyo ambayo yoyote ambaye atatahiriwa mbele za watu halafu tuseme asipige mayowe, asipige kelele katika kukatwa ile sehemu. Sasa huyu hata kama damu itaruka, huyu mtu kwa mujibu wa mila za pale, wanawake na vigoro walikuwa pale wanaambiwa wachague na wamchague aliyekuwa jasiri zaidi. Sijui kama nitakuwa naeleweka. Asiyelia, asiyepiga mayowe, kwa maana huyu anaonekana ni jasiri kimila katika mila za kabila za Basoga. Haya ni mambo ambayo nimeyashuhudia mimi. Nikasema sasa kutoka hapo sasa, baada ya hapo yule anakuwa yuko huru akiwa na miaka 13, akiwa na miaka 14, 15, mwanamke kuchagua yule kwa sababu ni jasiri. Kwa hivyo anaambiwa achague yote katika wale vigori wale koko pale, na maafa yake yanakuwa ni maradhi na maambukizi yako makubwa sana, na mingi mengine watoto manake kabla ya age yao, kabla ya muda wao wanaingizwa katika masuala haya. Kwa sababu gani? Zile tamaduni zenyewe zimefanya haya masuala ya kujamiana yapo wazi, au kutahiriwa mtu yapo wazi. Ni mambo ambayo kwa hakika hayatakiwi yafanywe hivyo. Swala jingine, tuje katika tamaduni zetu za Kiswahili, Sheikh Mohamed. Kwa mfano kule kwetu Zanzibar, Unguja na Pemba, tumeona utamaduni ambao huu upo kwa enzi na dahari, na sisi tuliukuta. Anaweza akatokea babu mzee au bibi mzee au mtu mzima akamwamkia mtoto mdogo, yani mtoto mdogo akamwamkia mtu mzima akamwambia shikamoo bibi, akasema marhaba mume wangu. Nafikiri mtakuwa mnaokumbuka utamaduni huu. Bibi mtu mzima anamwambia mtoto mdogo wa miaka 5 au 6, anamwambia marhaba mume wangu au marhaba mke wangu. Au anatoka huko alikotoka anakuja kuleta zawadi katika nyumba mahsusi kusema ah, jamani, zawadi hii ya mke wangu. Anakusudia kitoto kidogo, unafahamu? Kwa hivyo ni tamaduni ambayo inaanza kutuletea taswira kwa watoto wadogo, anaanza kuitwa mke wa mtu au mume wa mtu. Nimeshaitwa mume wa mtu wakati na umri wa miaka 6 au 7. Ni vitu ambavyo nimevikuta katika jamii. Sasa tunasema kwamba tamaduni kama hizi ikiwa zitaachiwa tu hivi, huyu babu atatoka na kizawadi atakuja kumpa mtoto kwa sababu jamii imeridhia hivyo. Sasa je, akiwa huyu babu ana dhamira mbaya kwa hichi kitoto kidogo cha miaka 6, 7, 8, si anaweza kufanya chochote anachotaka kufanya, kwa sababu mtoto kisaikolojia ameshajengwa na kitamaduni na kimila kwamba achukue tu zawadi na yeye ni mke wa mtu tu kimila, ni mke yoyote tu kimila, hata mtu mzima au ni mume wa mtu kimila. Kwa hivyo haya tunasema kwamba ni miongoni, tunathamini na tunapenda utamaduni wetu, lakini kama kutoka kuna utamaduni ambao utakuwa hauendani na maadili, hususan na maadili ya kidini, na unaweza ukapelekea taathira kwa watoto, tunasema utamaduni huu manake si mzuri, na utamaduni ambao unalazimika watu. Kuna utamaduni mwingine vile vile tunapowapeleka watoto skuli au madrasa, kwa maana vyuo vyetu vya Kiislamu, utakuta mzazi anamwambia maalim, nimekuletea huyu mtoto. Kimila, nazungumza mila, Sheikh Mohamed.
Mtoto huyu bwana ni mwanangu, kwanza huyu hasikii, ni nunda kweli kweli, nataka umpige unibakishie macho tu. Sijui kama utamaduni huo mashehe zangu mmeupata, kwamba mwalimu anapewa ule uwanda mkubwa ule, anaambiwa wewe piga, lakini nibakishie macho tu. Mama anayatamka haya. Sasa anaona kwamba akifanya vile manake ni katika njia moja ya kumhofisha yule mtoto au kumadabisha. Hili ni swala la kimila, kwa sababu alilirithi pengine na baba yake alimwambia hivyo mwalimu wake, baba yake alitamka hayo au mama yake. Kwa hivyo tuseme kwa walimu wenye busara watatumia busara, hatofanya hivyo. Lakini sasa kuna walimu wengine wanaweza au wakafanya mambo ambayo akasema, lakini ala kuli hal mimi kwamba huyu mtoto bwana ipo katika mamlaka yangu huyu, mimi na mamlaka ya kumpiga kweli kweli huyu, hatompiga akambakisha macho, lakini pengine anaweza akampiga akamjeruhi. Kwa hivyo tunasema kwamba baadhi ya tamaduni zetu hizi pia kinamna moja ama nyingine, na ziko mifano mingi, nimwachie Sheikh Ibrahim na wengineo vile vile nao wachangie katika swala hili. Asante sana.
Naam, shukran kabisa Maalim Sabri, umenikumbusha hilo swala la kukabidhiwa mtoto kwa mwanafunzi, mtoto kwa mwalimu akaambiwa apigwe mpaka abakishwe macho. Bila shaka ni msamiati ambao hutumika sana, lakini bila shaka umezungumza ila la mila hizi za babu kumwita mjukuu wake mke wangu au binaami wale kuitana hivyo, na mimi nilikuwa nadhani jambo moja nani Maalim Sabri, kwamba labda uhusiano baina ya mila kama hizo na udhalilishaji wa watoto unakuja pale ambapo mila hizo hazichungwi, lakini si kwamba zenyewe mbaya. Maanake nakusudia kusema kwamba sisi wengine tumekulia pia katika hali kama hiyo ya kuitwa waume na binti ami zetu ambao ni wakubwa na kufanya vituko utani ule, hata unapooa wao ndio wanakusinga wanakufanya utani ule, lakini ilikuwa ni sehemu ya kujenga mapenzi baina yetu kama ndugu, kama familia, kama jamaa, na haikuwa sehemu ya kumdhalilisha mtu. Labda pengine kwa sababu, je, ni kwa sababu nasema kwamba ni kwa sababu tumekosa taasisi imara za kijamii ambazo zinaweza kusimamia matani haya, ubishi huu, mila hizi, kuweka katika njia sahihi.
Hivyo yawezekana hivyo, lakini sema kwamba kwa watu ambao wana busara na wana hekima katika familia zetu, basi tumeona kweli wanayatumia haya kwa njia ya malezi na kwa njia ya ulinzi na usalama kwa watu. Lakini kuna hawa wengine ambao Sheikh Mohamed, ambao tulikuwa tunazungumza kuleta mapenzi katika familia, lakini huyu babu au huyu bibi anayepewa access au anayepewa mwanga huu kwa mtoto huyu, tunamjua dhamira yake, kwa sababu hata hawa watu wa familia yetu Sheikh Mohamed pia nao ni hatari.
Naam.
Ni hatari. Pengine ya kipindi kile ambacho tunakizungumza maadili yalikuwa ni mazuri, maadili yalikuwa ni mazuri sana, lakini je, tuna uhakika gani kwamba mpaka hivi sasa mambo yamebaki hivyo hivyo? Na tukumbuke kwamba hata kipindi kile Sheikh Mohamed, kwamba hatusemi tu kwamba maadili yalikuwa mazuri, lakini kulikuwa kuna kesi za matukio mengi yalikuwa hayajafikishwa mbele ya vyombo vya sheria au hajakuwa reported. Maanake sasa hivi haya mambo at least tunayaweka wazi, lakini kipindi kile kuna mambo mengi sana yalikuwa yakifichwa, yakimalizwa katika yani ilikuwa ni aibu zaidi. Jamani, hili tusilitoe, huyu nami yake jamani, huyu lakini babu yake jamani. Hataki ya babu yake. Sasa yeye alikuwa ndo ajue zaidi kwamba hichi kitu ni kibaya na mwathiri huyu mtoto. Sasa kwa nini? Sasa unajua kwamba haya mambo kitamaduni huyu bwana imamu wa msikiti bwana, huyu bwana mkuu wa kanisa bwana. Kwa hivyo tumeyaficha kutokana na zile mila zetu, lakini bado Sheikh Mohamed, baadhi ya haya mambo huwezi kwa hakika kwa dunia sasa tukawaaminisha watoto wetu kumwambia mtu fulani manake huyu bwana mke wangu, huyu nani wangu. Kwa hivyo tuweke mipaka katika tamaduni zetu kwamba okay, huyu ni mtoto mdogo, na kuwe kuna lugha. Mimi tunasema kuwe kuna lugha baina ya mtu mzima anapozungumza na mwenzake, kijana rafiki yake, na tunapozungumza na watoto wadogo, basi lazima kuwe kuna lugha maalum ambayo inatakiwa itumike.
Naam, asante sana Maalim Sabri. Najua pia kwamba muda wetu usha kwenda sana. Tuna dakika nadhani zaidi ya 40 ambazo tumeshazungumza na tuna dakika 5 zilizobakia ambazo ningeomba kwanza kwako Maalim Ibrahim Jafar, na kwako ningeomba utusaidie katika njia sasa za kumsaidia upande mmoja mtoto kwanza mwenyewe ambaye tunamkwamba tayari ameshanasa kwenye lile windo la wawindaji, ameshanasa kwenye mtego. Sasa namna ya kumkwamua pale, maanake tuko nyuma tumesema kwamba Wanatumia hawa wawindaji wanatumia mitego yao kuwanasa. Hasa mtoto kashanasa tayari. Wakati mwingine maanake mmesikia katika mazungumzo, inafika pale yule mtoto anakuwa yeye ni mtiifu zaidi kwa yule mbakaji wake kuliko alivyo mtiifu kwa mamlaka, hata kwa mzazi wake, hata kwa polisi. Anaweza kuitwa na polisi, akatishwa na polisi, lakini anaweza kumtii zaidi yule mbakaji wake kuliko anavyoweza kumtii hata mzazi au mamlaka ile. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba tayari mtoto ashanasa kwenye lile window. Vipi namna ya kumnasua sasa mtoto wa aina hii? Tumalizie leo inshallah, mara nyingine tutazungumzia mengine.
Asante sana Sheikh Mohamed, na kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana ambayo umeileta. Kwanza najua muda umekwenda, lakini mi labda ni muunge mkono kidogo Sheikh wangu Maalim Sabri anapozungumza kuhusiana na zile mila zetu za majando kama alivyozungumza habari ya Uganda, au kama zile yale matani yetu yalivyo kule Zanzibar, mtoto mdogo kuambiwa kwamba huyu mumeo, au mtoto mdogo kuambiwa kwamba huyu ni mkeo, au vitu kama hivyo. Nadhani kuna ukweli katika masala ambayo yeye anazungumza, lakini kwa sababu ya hiyo tunaita cultural exchange, sasa hivi Zanzibar si Zanzibar kama ilivyokuwa. Kwa mfano kama tukirudi kwa Zanzibar, sio Zanzibar kama ilivyokuwa. Zanzibar ilijengwa katika misingi ya trust, uaminifu, watu wakiaminiana na watu wenyewe wakijiamini. Lakini kwa sababu ya culture nyingi sasa zinaingia, watu wanatoka sehemu tofauti kuja katika maeneo yetu. Kwa hiyo wanakuja na baadhi ya tamaduni au baadhi ya tabia ambazo hazijakuweko pale pale. Sasa na lile linapelekea kutokezea haya mabadiliko ambayo sisi tunayaona. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sasa hivi kumekuwa kuna upatikanaji mkubwa wa tamaduni nyingine za kizungu, za Kiulaya, za sehemu nyingine. Kwa mfano, sasa hivi upatikanaji wa filamu za ngono imekuwa ni kitu cha kawaida. Kupata vitu vingine ambavyo vinahusiana na kwa mfano kama tukitizama filamu zozote, hata kama zisiwe za ngono au nini, tukizitazama zinaonesha tamaduni ambazo watu wetu wanapenda kuziiga kuliko kuzichukua zile tamaduni ambazo sisi tulizo nazo. Kwa mfano, ikiwa mtu mmoja katika filamu anaonesha anambusu mtu mwingine katika namna ya kuleta mapenzi, kwa hiyo ile inakuwa ni utamaduni ambao unaigwa kule. Sasa katika namna kama hizi tujue kwamba tuzireview tena au tuzifanyie marekebisho tena zile mila tulizokuwa nazo, ili tuanze sasa hii kujenga mila mpya, kwa sababu sio dhambi kujenga mila mpya, kwa sababu hata hizo tulizokuwa nazo hapo mwanzo zilijengwa na wazee wetu. Kwa hiyo sisi kama ni wazee wa sasa hivi tunaweza tukajenga mila mpya. Sasa na katika mpangilio huo sasa wa kuanza kujenga mila mpya, ndipo tutapokuja na hiyo solution au hiyo changamoto ambayo wewe uliniuliza mimi. Changamoto ni ipi? Changamoto ni kwamba tufanyeje ikiwa mtu ameshakwama katika mna au katika ule mtego ambao yeye ametegewa na wale wanaotaka kufanya uhalifu. Tufanye vipi? Ina maana tujenge kwanza utamaduni mpya. Utamaduni mpya tutakaojenga ni tuanze kuelimishana kwamba sio kila mtu anastahili kuaminiwa. Na wahalifu wakubwa kutokana na studies zinazofanyika, kutokana na tafiti zilizopo, kwamba wahalifu wakubwa ni watu ambao wana access, wana uwezo mkubwa wa kuamiliana kifamili. Sasa ikiwa kuna mtoto wa kike katika familia hii, alafu kuna mtu mwingine ambaye ana access nzuri ya kuingia ndani ya nyumba ile, ina maana ni rahisi kumghilibu yule mtoto mle ndani, kwa sababu anakabiliana naye mara kwa mara. Sasa sio kwamba watu wasije katika majumba yetu au sio wasije walimu tusiwaamini, hatusemi hivyo. Tunasema tunajenga utamaduni mwingine wa kuwatazama watu na historia. Huyu katika historia yake ana maamiliano gani na watu, hususan watoto, ili sisi tumkabidhi kile ambacho yeye anaweza kukabidhiwa. Ikiwa huyu ana historia mbaya, ina maana akiomba kazi ambayo inahusiana na watoto, lazima tuseme kwamba kazi huyu hafiti, hakubaliki, tumtafutie kazi nyingine ambayo itakubaliana naye. Sasa hii aina hii ya mazingira au aina hii ya mila au utamaduni huu mpya ambao sisi tutaujenga itakuwa ni njia moja ya kukinga kabla kutibu.
Sasa suala la kusema kwamba mtu akishakunasa tutamnasua vipi, ile ni kutibu, hatujakinga. Sasa kutibu kwake kunakuwa ni kugumu sana. Kugumu kwa sababu kama ulivyosema, inafika time ambapo au inafika wakati ambapo hata yule mtoto mwenyewe anamwamini zaidi yule mtu anayetaka kumfanyia uhalifu kuliko mzee. Kwa hiyo wazee tunapata tabu, tuna struggle. Sasa katika kupata tabu kwetu sisi, ikiwa wao wanaweza kujenga vigengi vyao, ina maana hatuna njia sisi walimu, wazee pamoja na taasisi nyingine zinazohusika na haya mambo, na sisi tujenge kigengi chetu ili tujue tunawakwamua vipi hawa. Ikiwa mtoto kaazama, ina maana tuwe tuna pahala pazuri pa sisi kwenda kuripoti, mimi mzee nipate msaada. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kama tunasema tujenge infrastructure, tujenge ile utaratibu mzuri ambao utaratibu ule utakuwa unamsaidia mzee kujikwamua. Zamani ulikuwa ukifanyika kwa namna ya familia, anaitwa mjomba, anaitwa kaka, anaitwa babu, wote wanakuja wanajigang, wanajikusanya dhidi ya yule mtoto. Lakini sasa hivi pengine hata huyo mjomba unaotaka kumuita pengine yeye ndo mhalifu. Sasa inakuwa huna pa kukimbilia. Sasa kama tutaweka taasisi maalum au tutaweka utaratibu maalum ambao utaratibu ule utakuwa unamsaidia yule mzee ajue anapokumbwa na swala lile anakwenda kuripoti wapi, ambapo haitotoka siri yake, basi atakuwa yuko makini yeye kwenda kule, atakuwa yuko ana uwezo mkubwa wa kwenda, kwa sababu wakati mwingine watu wanaogopa kwenda pahala kwa sababu anaenda kujiexpose udhaifu katika familia yake. Mjomba kafanya, umeona, yeye ndugu mtu kafanyiwa mtoto, sasa atakwenda kumwambia nani? Ni aibu, hawezi. Lakini kama tutajenga mfumo ambao utakuwa unaaminika, ina maana tunajenga utaratibu wa sisi kuweza yani tunajenga ile uwezo wetu sisi, tunajengewa uwezo wa kujua tuende wapi ili tuende tukashtaki au tuende tukaeleze kesi yetu kwa upande wetu sisi wazee. Lakini pia na kama kutakuwa kuna utaratibu wa kumfanya mtoto aweko huru yeye mwenyewe kujieleza vile vile, kwa sababu watoto wengine wanashindwa kuja kutuambia lolote kwa sababu hawatuamini kama sisi ni walimu au hawaamini kama wao ni wazee, kwamba siri yao itakuwa imestirika. Kwa hiyo wanaogopa. Kwa hiyo tujenge utaratibu huo. Najua time inakwenda, lakini inshallah kama tulivyosema tutakuwa tuna silsila nyingine ambayo labda tutakuja kumalizia yale ambayo hatukuyamaliza hii leo.
Nadhani hasa kwamba katika silsila inayokuja tutaanzia hapa ambapo tumeishia. Tutakuja katika, nadhani tutazungumzia haya yote mawili kwa upande mmoja. Upande mmoja kuna mimi swali langu lilikuwa linahusu zaidi kuhusu mtoto mwenyewe kwanza, lakini umelifanya vizuri, umerudisha nyuma kwamba tusimwangalie mtoto kabla wakati ashadhuriwa, tumwangalie kabla hajadhuriwa namna ya kumkinga. Kwa hivyo nadhani tuje katika silsila nyingine tuangalie kuhusu kinga na tiba ya jambo hili zinakwenda vipi, kumkinga ambaye hajaingia, kumnasua ambaye tayari ameshanasa. Waungwana, ni washukuruni sana kabisa Maalim Sabri, Maalim Khamis na Maalim Ibrahim kwamba tumepata wasaa mwingine huu wa kuangalia namna ambavyo sisi watu wa diaspora wa Zanzibar tunaishi nje tunaweza kuwa na mchango katika kuliangalia au kuliangazia swala la udhalilishaji wa watoto nyumbani kwetu Zanzibar kwa kutumia uzoefu ambao tumeupata katika mataifa ambayo tulionayo. Na bila shaka nashukuru sana kabisa kwamba maarifa haya ambayo mmetusaidia hapa ni maarifa ambayo bila shaka yatakuwa na mchango mkubwa sana kwa wenzetu ambao naamini ambao wapo katika, tumesema wapo mstari wa mbele kwenye vita hivi. Manake hivi ni vita tulivyosema tangu mara mwanzo ambavyo lazima tuvipigane na lazima tuvishinde, kwa sababu inamaanisha kuweza kukiokoa kizazi kijacho, kuiokoa Zanzibar yetu ya miaka kadhaa ijayo. Manake unafikiria kwamba miaka 20 ijayo kama takwimu zinatoka saizi ndio takwimu zilivyo, manake tumesema utakuja kukuta pahala kwamba katika kila watu 10 basi watu wawili watu watatu wamepitia uzoefu ambao ni mbaya kabisa katika maisha yao. Manake wameshauliwa miaka 20 iliyopita nyuma. Tunaishi na maiti ambao hawajali tena kitu katika maisha yao. Ala kuli hali, niwashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awapeni nguvu, awapeni na kheri na alipeni kwa haya ambayo mnatusaidia kupata maarifa haya, na kwa mapenzi ya Mungu tukutane hapa tena wiki ijayo.